Lakini Wakenya ni watu wa kipekee.
The president of Uganda, Yoweri Museveni, is now claiming that the moon belongs to him. This one moon up here. And let me tell you, he mean it. This is a few days after claiming that the Indian Ocean belongs to him.
Hey, mama yangu, game over.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga
Kenyans, hata kama sisi ndio capital city of Africa, eh? Hata kama sisi ndio superpower ya Africa, please, hebu tuende pole pole.
And this particular Indian Ocean brought a major controversial tension between the citizens of Uganda and the citizens of Kenya online.
Now, from the look of things, we are just going to switch off electricity in Kenya. We are going to resort to switching off electricity in Kenya officially now. Remember, Uganda is one of the biggest suppliers of electricity in Kenya. We have tried to ask for the ocean peacefully. You guys are giving us a hard time. You're trying to show some resistance. We try to apply diplomatic means, still they have failed. Now we are left with no choice but to switch off electricity. One day you guys will be sleeping, we shall switch off power. By the time you wake up, the ocean will be gone.
Guy, anyway.
And we have tried to use normal means, you guys have refused. You guys want to give us a hard time. So now that is the only option that's left.
And now he has shifted his mind from the Indian Ocean back to the moon. He went ahead and said that the Russians, the Chinese, and the United States usually goes to the moon and look people from the moon down like ants. He went ahead and said that he needs his share from the moon because he believes that the moon belongs to all of us. And the moon belongs to him specifically. You won't believe this. Sometimes I literally find Museveni very ridiculous. Most of you find him maybe ridiculous, maybe sarcastic, but maybe sometimes he means what he speaks. Anyway, what's your point of view on Museveni's?
When I am walking, I prioritize one leg up, one leg down.
When
I put the left leg forward, doesn't mean that the right is not important. But if I put both legs up, the kavina will go down.
Museveni ameomba Wakenya msamaha. Anasema yeye hana shida na Wakenya na Indian Ocean ya Wakenya. Museveni hana shughuli nayo. Museveni anasema yeye alikuwa anawauzia tu woga, aone kama nyinyi ni waoga ama si waoga. Lakini anasema vile mmemjibu na vile mmemchora mkamweka kwa jeneza, mtoto wake ambaye ni Muhoozi, Muhoozi ambaye anaogopewa, mmempea mpaka rinda na lipstick. Hiyo ni kumaanisha nyinyi ni watu wabaya. Museveni ameogopa. Museveni anasema anataka Kenya na Uganda wakuwe kama watoto wa mama mmoja, waungane. Isikuwe ati kuna vita, kuna matusi, kuna nini. Anataka mwisho tu kama kitu kimoja. Museveni anasema yeye ndio mzee, yeye ndio mzee kabisa hapa East Africa, na yeye ndio mtu ambaye ako na akili mingi kwa president, na anataka mwishi kama kitu kimoja. Museveni ameomba msamaha, ameapologize, amesema kwamba ako very sorry na hiyo kitu yenye amefanya hatairudia. Na amesema ataambia kijana yake hiyo mambo ya kucapture Nairobi, Bungoma na Busia na Kakamega, hiyo mambo ataachana nayo. Mimi nitakwambia Museveni, wewe maji uko nayo ni migingo, migingo inakutosha. Maji ingine ati unataka maji ya Indian Ocean, hiyo ni ujinga uko nayo.
Eh? Wa Uganda msituletee ujinga. Eh?
We need our ocean. We need our ocean. Eh?
Hivi wa Uganda wote mnajua kwamba tunaweza wapatia Wakisii lori nzima na wadile na nyie wote. Mkiwa na maaskari wenyu, wanajeshi wenyu, Wakisii lori ngapi? Lori mbili peke yake. Kama mnataka ocean chukueni. Eh? Wacha kutuambia Comment section.
We need our ocean. We need our ocean. We need our ocean. In our moon.
Eh?
Unajua Uganda very soon itakuwa Kisii County. Yeah? Uganda tunaenda kuita very soon Kisii County part 2.
1969 wakati Idi Amin alikuwa rais wa Uganda na rais wetu akiwa Jomo Kenyatta, Idi Amin alisema Uganda iko mpaka Eldoret Nakuru, lakini kesho yake rais wetu ambaye alikuwa wakati huo Kenyatta akasema, mimi nasema hatutaruhusu hata nchi moja ya Kenya kuchukuliwa na nchi jirani, na akatuma wanajeshi wetu wa Kenya kwenda Uganda, wakatandika Uganda 80 kilometers from the border kwenda ndani kwao. Nani anakumbuka hiyo jameni? Pigeni makofi, sababu huu ndio ukweli wa mambo. Mr. Speaker, nashangaa hapa Omido akituambia oh, Sinkororo sijui nini sijui nini. This is not about Sinkororo ama vikosi ambao viko hapa. This is about our country.
Ndugu zangu, kama mlivyosikia Musaba Museveni amesema bichi ni lake, mwenye bichi lake amejitokeza baada ya miaka mingi. Kwa hiyo mimi nikasema ndugu zangu, mimi nawapenda sana jamani, mimi nitakuwa nawauzia maji wale wapiga makatu jamani, mnitafute. Wale maturisti ambao hamwezi kukaa bila kuogelea baharini, mnitafute. Wazazi wale ambao mkizaa mnachukua maji ya bahari mnajiosha vidonda, mnitafute ndugu zangu, kwa sababu mwenye bichi lake anytime yuaje. Sitaki mtu mwingine afunguliwe kesi ya uhaini jamani. Uui! Maji nipo nayo, ndio dada yenu nimesema ni waiwai hapa, mengine nishapeleka nyumbani, ndio nikasema ni waiwai hapa nije niwachukulie maji jamani. Kwa hiyo kama una mzungu wako wewe atakuwa yataka kuogelea baharini, utanitafuta. Maji niko nayo ya kutosha jamani, nimerauka asubuhi hivi ndo namalizia jamani, si unaona venye nawapenda. Haya, mtanitafuta wapiga makatu wa Zanzibari, wapiga makatu wa Mombasa jamani, wale maturisti ambao mna wazungu wenu wataka kuwapeleka baharini, utanitafuta. Wale ambao mshazoea kuogelea baharini jamani, vijana wa mazoezi ambao mkitoka mazoezi mnataka kuogelea baharini, nitafuteni dada yenu. Maji nipo nayo ya kutosha jamani, bei ni nzuri sana, kwa sababu hatuwezi shindana na serikali, si unajua serikali na mkono mrefu jamani. Sasa hivi ufunguliwe kesi ya uhaini huko Uganda, ambao umeiba mali ya serikali jamani. Ndio kwanza nimesema acha nichukue maji jamani. Kwa hiyo mtanitafuta kwa uhitaji wa maji ya bahari, nipo hapa dada yenu, mtoto wa Clement Mwandambo.
Mama yangu, game over.
Lakini Wakenya ni watu wa kipekee.